Wewe nani?
Ah, wewe huwezi kuniuliza mimi nani, huna mkataba wa kuwa ndani sasa hivi wewe.
Ah, sasa mkataba vipi brother bana?
Nimekwambia toka nje.
Yaani wewe mtaa mzima wewe ndo mbabe peke yako bana.
Nimekwambia toka.
Hizi starehe bwana brother vipi bwana? Ah. Sitoki.
Wewe kama hautoki utatoka, lakini hizi pumzi zangu zitakukarimu sana, mimi nakwambia. Wewe unaniletea ujinga mimi. Unaniletea ujinga mimi nakwambia wewe.
Sasa brother rafiki yangu eh.
Wewe una mkataba kwa ndani.
Ah, sasa brother mimi si mkakata gogo brother eh.
Ondoka! Wewe.
Mume wangu. Nimesahau kama kesho mtoto kliniki.
Kwa hiyo
Kesho mtoto anatakiwa aende kliniki. Na mimi pia anatakiwa niende kwenye vikundi kule. Kesho marejesho.
Sasa vitu kama hivi kwa nini usingesema mapema?
Nimesahau mume wangu.
Sasa kama kesho mimi ningekuwa na ratiba zangu nyingine ingekuwaje?
Nilikuwa tunaomba unisaidie.
Usijali, nitampeleka.
Ndio maana kupendaga hivyo hivyo mume wangu. Asante.
Usimtekenye sasa.
Wewe ushaanza.
Acha uchokozi wako.
Na maana leo umeamua kuonyesha mihogo mimi sio? Mimi nimekwambia nataka wali samaki. Wewe biashara zako uzunguke mchana, usijui unauza madude gani sielewi mimi. Sasa hivi huko usiku kijiweni hapa unasema unauza miogo, mimi hata sielewi biashara. Si bora basi ufanye kazi ya kujiuza.
Mume wangu usiseme hivyo.
Wewe mwanamume mzima mimi kula miogo kwa inaingia kilini.
Lakini si biashara pia. Mimi nikianza kufanya biashara narudi nyumbani kukupikia.
Kachumbari wapi? Ili kachumbari hiyo. Eh? Kachumbari iko wapi?
Hakuna nyingine.
Pesa mongo.
Mume wangu sima kwa ndio kwanza sijauza yeye naona huu bado.
Nipe hela nione.
Lakini
nipe hela. Hebu toa hela kwanza tuone. Unaweka wapi hela zako?
Sasa ushaniambia.
Nipe hela, nipe hela. Mwanaume akiongea anaongea mara moja tu, ongea mara mbili wewe. Olo. Mbona moto? Ngapi?
10,000.
Atupeani 10 mimi na wewe.
Sasa ndio hiyo.
Utalipaje shilingi 10,000? Nipe hela mama. Ala.
Sasa nikupa hela yote mimi nitauza nini?
Unauza kitu gani mama? Nipe hela. Hivi vipi?
Hiyo hiyo.
Ni hatuna mikataba hiyo.
Lakini mume wangu
Mikataba yetu ni wali samaki, nipe hela.
Basi chukua wewe yote sasa nitauza nini sasa?
Wali samaki nyumbani.
Sasa msingi yote umechukua.
Wali samaki nyumbani, haina mjadala.
Wangu.
Abe mume wangu.
Ugali bado tu.
Ah, ugali nishamaliza muda mrefu.
Fasta kama kibelenge.
Si unajua mimi napikia jiko la mafuta kwa.
Sawa sawa, unaona kitu kitu? Eh?
Mpika tembele nzuri.
Kama kawaida.
Na umelipika haraka. Asante mume wangu.
Sasa kwa hiyo kwa ugali uniamini au?
Kuamini, sikuamini wewe tena.
Bwana, imecha leo mtu atalala njaa.
Naona kuna rangi za gharama.
Hiyo 20 haiwezi kuondoka bure. Cheza hiyo hapo.
Hiyo hapo 20 chukua.
Ndugu yangu ujue kuna vitu vingine vya msingi sana kufanya. Jana nimetoka na mke wangu kliniki. Da, rafiki yangu kwanza faida nilopata kwanza nimepima. Anapo naponiona ukimwi nimepima niko fresh.
Mwanamke anatakiwa kwenda kliniki kwa ajili ya kupima ujauzito na kujua matarajio mazuri ya mtoto tumboni.
Unajua hapo ndo napoona Watanzania mna akili potofu. Sasa kuna shida gani mimi kumpeleka mke wangu kliniki? Eh?
Mimi ninavyojua mwanamke mwenye ujauzito anatakiwa aende kliniki. Sasa una ujauzito.
Doto, una neno jingine la kuzungumza la maana mpaka uzungumze vitu hivyo ndugu yangu?
Ah, kaka nilikuwa namweka kijana sawa hapo.
Na sababu nashangaa unaleta stories za kina mama. Wa mama wa kazi gani sisi hapa Doto?
Kaka wewe tumeumbwa nao tuwasaidie.
Doto, mimi nimekuoa wewe mathalan tuseme.
Eh?
Ama si mfano. Nimekutolea mahari, nimekutoa kwenu kijijini, nimekuleta usuku, nakupa kula yangu, nakupa shiba yangu, alafu mimi ndo nikusaidie wewe. Shughuli gani ya kukusaidia?
Sasa si msaada kusaidiana maisha.
Msaada gani unaotaka wewe Doto?
Eh?
Sasa bwana, siku zote ndio muone umeongea point. Akili yangu iko najua kwamba unapovuta sigara moshi unatoka na akili inatoka.
Kwani ni vibaya?
Kuhusu nini?
Si unamsaidia mkeo?
Hebu kwanza kama haichezeki. Kivipi?
Kuna dini moja watu wanajiona kwa vilemba lakini bila shaka wanajiona kwa vilemba.
Tulia kwanza, tulia. Kivipi? Hebu ongea, tulia kivipi?
Yaani yule mke wako, si ndio?
Ehe.
Unatakiwa umuhendo kama mke wako. Sio mfanyakazi.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Wewe ni bwege na wewe ni bwege.
Uchizi sio mpaka mtu akote makopo.
Basi nani chizi? Nani chizi? Nani chizi?
Dada vipi?
Mimi sitaki story bwana, wewe nipe hela yangu.
Leo matunda gani?
Nipe hela yangu, wewe kila siku story yako hivyo hivyo.
Kwanza umeweka matunda gani?
Kila siku tukikutana story, leo mara ya nne hiyo nakuona ushachukua matunda wazi tatu. Alafu unaanza hivyo hivyo unakula ukishamaliza hapo sina hela nisubiri nakuletea hela, hela nitakupa baadaye. Mimi najua unapokaa wewe.
Una ndebe gani?
1500 unaona ndogo.
Sasa kajua 2000 1500.
Hiyo 1500 yenyewe huna ya kunilipa.
Nayo. Unajua wewe ndio tibu wetu wa afya mtaa huu. Sasa sikiza. Simu yako umejisajili Tigo Pesa?
Wewe si nishakwambia mimi sijasajili simu yangu. Stori za kusajili Tigo Pesa sijui nini mimi sitaki. Nataka hela yangu nipe mwenyewe.
Basi subiria. Pale Tigo Pesa kwa sasa hivi sawa?
Wewe nipe hela yangu, mimi sitaki.
Tigo Pesa pale.
Mimi sitaki story, nipe hela yangu.
Nakuja. Wewe uniamini?
Nipe hela yangu, mimi sitaki.
Uniamini?
Sasa kwa mimi mbona leo mara ya tatu nakudai zaidi ya nne.
Nakupa dola yako yote nakupa. Nenda pale Tigo Pesa. Sikia nakupa. Sawa.
Kwa hiyo yani mimi nikaa hapa nijuane nikusubiri wewe.
Hapana mama, kivuli kipo mbona wakae pale. Kaa pale. Nakuja sasa hivi.
Mimi nakusubiri usinicheleweshe, nishachoka yani kuoza.
Sasa hivi, sasa hivi.
Yaani watu wengine sijui wakoje, janaume zima leo hata hivi linakopa. Manake tunahangaika jua kali sasa hivi wanakutafuta hela. Wewe mwenyewe. Watu wengine huyu kaka sijui anakuja, sijui. Ndo kashanitoroka tena, maana yani haoni hata aibu. Siku ya kwanza 500, siku ya pili 500, 500, leo tena kachukua ndizi. Angejua mimi ninapopata shida jua lote linaniishia mimi, alafu mtu 1000 nyingi hiyo, 1500.
Sasa hizi shemeji.
Safi shemabari.
Huyu shoga yangu mimi
yupo za utokako.
Ah, shukuru tu.
Mama Akram. Mama Akram.
Eh, shoga yangu, karibu.
Asante, vipi hali?
Ah, salama, za huko.
Safi, za siku mbili tatu. Salama sisi. Huku bwana, leo sijakuletea maparachichi. Nikuletea maembe, machungwa, ndizi. Leo umekosa tena parachichi. Shoga yangu ningekuletea hata usingekubali. Mabaya yamebonyea bonyea. Kwa hiyo nimeona niache kuja kukula sana.
Ngoja nione hayo maembe yenyewe ya leo. Umepata mazuri?
Ndizi, kula nini?
Huo muhogo wenyewe wa ng'ombe?
Ah, muhogo mzuri wa ng'ombe, usiona ulivyokuwa.
Unaonekana mkavu.
Shoga yangu wewe, mbona mtu shemeji anaosha vyombo mwenyewe?
Ah, shemi. Kwa kawaida kusaidiana katika maisha ni kitu cha kawaida sana. Mimi mke wangu namsaidia kuosha vyombo, kupika, kufua na kazi zote ambazo za ndani zinazofaa mimi kumsaidia. Sikumuoa huyu awe mtumwa humu ndani. Basi tunasaidiana. Uongo?
Lakini Waswahili hawachelewi kusema wamepigwa limbwata.
Ah, ya kwao.
Biashara zako uzunguke mchana, usijui unauza madude gani, sielewi mimi. Si bora basi ufanye kazi ya kujiuza. Kujiuza, kujiuza.
Nipe hela nioge. Nipe hela. Nipe hela, mwanaume akiongea naongea mara moja, tuongee mara mbili wewe.
Wanjaliwe mimi wasimwagi bwaga kwanza hata ni
Nyamu mjui huyo?
Namjua huyo.
Si mko mtaimbo huyo?
Ndio yeye. Usimshike, usimshike kesi.
Wewe usiku wewe mkubwa wewe. Huo vizuri huko.
Niko nimetoka kwa mke wako ameanguka barabarani.
Huo Hebu pita kwa usinzungue wewe. Nini?
Nimetoka huko kwa mke wako ameanguka barabarani bro.
Nani?
Mke wako ameanguka. Sio huko huko. Huko.
ASOV
On the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo, tunaweza,